Hali gani ndugu msikilizaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya leo, ikiwa ni Julai 14, 2024, siku ya Jumapili asubuhi, tutaangazia habari kubwa zopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania kwa kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Na leo tutaanza kuliangazia gazeti lako la Mwananchi kwenye habari zilizopewa kipaumbele. Inaanza na habari inayosema Mbowe aeleza alivyoasisi shule za kata Kilimanjaro. Mbowe aeleza alivyoasisi shule za kata Kilimanjaro. Lakini msisitizo wa dini kuhusu nafasi ya wanaume. Msisitizo wa dini kuhusu nafasi za wanaume. Na talaka ilivyoathiri wanawake kumiliki ardhi mkoani Pwani. Talaka ilivyoathiri wanawake kumiliki ardhi mkoani Pwani. Lakini kwenye habari kubwa ni wasio na makazi wanavyolala Dar es Salaam. Wasio na makazi wanavyolala Dar es Salaam, na habari picha ikionyesha watu wakiwa wamelala chini maeneo mbalimbali jijini Dar es Salaam. Lakini ufaulu wa paa kidato cha sita, walioingia na simu wafutiwa. Ufaulu wa paa kidato cha sita, walioingia na simu wafutiwa. Lakini machinga simu 2000 wakwama, karakana ya dati iko pale pale. Machinga wa simu 2000 wakwama, karakana ya dati iko pale pale. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwananchi. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana gazeti la Mwananchi, tuangazie kwenye gazeti lako la Habari Leo. Kwenye gazeti la Habari Leo linaanza na habari inayosema Muliro aeleza kijana alivyotekwa na kuporwa milioni 458. Huyu ni Kamanda Muliro aeleza kijana alivyotekwa na kuporwa milioni 458. Lakini migogoro mirathi ardhi yaongoza mkoa 7. Migogoro mirathi ardhi yaongoza mikoa 7. Makala anapojadili deni la kitaifa, angalieni miradi. Huyo ni Makala asema mnavyojadili deni la taifa angalieni miradi. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Habari Leo, gwiji la habari kwa habari kwa kina. Lakini habari kubwa ni Samia Katavi imefunguka. Huyu ni Rais Samia Suluhu asema Katavi imefunguka. Lakini asifu mabadiliko trilioni 1.2 kuzaboresha maisha. Lakini ataka ripoti malipo ya hospitali za rufaa. Mpango agiza uchunguzi wajawazito kutozwa 50,000. Hiyo ni habari ukurasa wa pili kwenye gazeti lako la Habari Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini mradi wa Busti kujenga shule nyingine 78. Mradi wa Busti kujenga shule nyingine 78. Hiyo ni habari pia kwenye gazeti lako la Habari Leo. Lakini kuna habari kubwa inasema Dr. Mwinyi, TanTrade itafiti masoko jumuiya 8 Afrika. Dr. Mwinyi asema TanTrade itafiti masoko 8 Afrika. Lakini ufaulu kidato cha sita wasichana wang'ara. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Ufaulu kidato cha sita wasichana wang'ara. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Habari Leo. Na kwenye gazeti la Mwanaspoti, gazeti la michezo linaandika hapa kazi ipo, ikionyesha makocha wawili wa Simba pamoja na Yanga. Na habari inasema hapa kazi ipo. Mo Dewji GSM waweka mtego. Mo Dewji GSM waweka mtego. Magori hatujamaliza, Gamondi atoa msimamo. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanaspoti. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini Aussems atuliza pressure Singida Big Stars. Aussems kapunguza pressure Singida Big Stars. Euro 2024 mwisho wa ubishi. Lakini Feitoto aanza mkwara. Feitoto aanza mkwara. Hiyo ni habari pia kwenye gazeti lako la Mwanaspoti kwenye kurasa za mbele. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini katika ulimwengu wa kikapu, Noela Chama wa kikapu MVP mara 10. Noela Chama wa kikapu MVP mara 10. Hiyo pia ni habari kwenye gazeti lako la Mwanaspoti. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kwenye gazeti la Habari Leo lenyewe kwenye kurasa za nyuma linaandika ni vita ufungaji bora Euro. Ni vita ufungaji bora Euro. Aziz Ki kubabe wapya wa Yanga. Aziz Ki kubeba wapya Yanga. Lakini timu za kimbia maboresho kanuni. Timu za kimbia maboresho kanuni.
Lakini Simba hawajamaliza kusajili. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Habari Leo. Simba hawajamaliza kusajili, ni vita ufungaji bora. Hiyo ni Euro. Gazeti la Habari Leo ndio linatufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikilizaji mwema na kwaherini, asubuhi njema.